Watu wa mjini wanafaidi sana. Ile kitu ile kubwa kabisa ile TV wa mtu wanaruka ruka. Nakwambia hapa mambo ni mazuri kabisa. Kweli mjini kuzuri. Nakwambia ili nikienda nayo Shinyanga ili jari kabisa.
Ah, bro, mambo vipi? Kwema kabisa. Salama.
Salama.
Jisikie upo nyumbani, karibu.
Nimesha karibia.
Sasa bro, hii ni biashara hii kama unavyoiona. Ni biashara inauzwa hii.
Kweli kabisa. Na mimi nalitaka moja nakafunge kule Mwanza kwa maporu nikaonyeshe mpira.
Ehe. Hata na mimi mwenyewe nahisi kwamba wewe mwenyewe umependezewa nayo kabisa.
Kweli kabisa.
Sasa bro, hii ni 400,000 tu, ila bei inapungua kulingana na wewe na kima chako pia.
Sikiliza sasa nikwambie ndugu yangu, mimi 400,000 sina na 350,000 kwenye begi humu. Nakupa zote sasa hivi.
Sema sasa hapo bro, nataka kuwa sana na wewe. Angalia TV lote jinsi ilivyokuwa kubwa namna hiyo, nataka 300,000 rafiki yangu.
Nipunguzie bana, usinifanyie hivyo ndugu yangu, usinipunguzie bana.
Ndio 400,000 yenyewe nakufanyia kishikaji tu ndugu yangu. Ah.
Kweli kabisa, mara 350.
Sema sema na wewe sasa unaua sana ndugu yangu, unaua sana, unanipiga. Poa basi leta hiyo 300,000 basi chap chap.
Hizi hapa kabisa, hizi hapa kabisa.
Eh.
Nimeuza kule mang'ombe, nimekuja mjini.
Sasa sikiliza. Wewe leta hiyo 300,000 faster faster, ili mradi mimi nikachukue box lake pamoja na gari nikufungie, na tuende mpaka kwako tukakufungie moja kwa moja.
Na gari kabisa unaleta tunabeba.
Na gari kabisa.
Ndugu yangu wewe, asante sana ndugu yangu.
Eh.
Ukishaleta na gari na kuongeza na 50,000 kwenye pako ndoto.
Ah, usijali, usijali. Sasa wewe nipe dakika hizi 5 tu. Subiria hapa hapa, nakuja sasa hivi.
Kweli kabisa uje ile remote lake litakuwa likubwa mno ile remote. Unabonyeza hivi na mikono yote mawili. Tunageuza ile channel tunaangalia mamuziki na makatuni. Nikisha enda nalo ili watanikoma kijijini kuonyesha tu mpira wote wanakuja wanaangalia. Mjini kuzuri sana. Mbona sasa ameshachukua ile muda mrefu hataki kuja. Acha nitolele TV langu bana, mimi niondoke. Da. Mbona aje sasa?
Oya, vipi ndugu yangu? Mbona hapa barabarani vipi? Na matatizo gani?
Kuna mtu hapa ameniambia analeta TV na gari ndo bebe, nimempa mahela. Akasema dakika 5, sasa hivi amepita masaa mengi.
Yaani kuna mtu umempa hela unataka kununua hii?
Nataka napeleke kijijini nikaonyeshe mpira, nione mtu makubwa kabisa kama hivyo.
Ah! Hivi ndugu yangu kweli na wewe na akili zako timamu unanunua hii? Sasa hii ni TV.
Siri hapa unaona mtu, unaona mavideo makatuni anapita na watu, ndio.
Wewe tangu umpe hiyo hela muda gani umepita?
Ameenda muda mrefu lile saa wanasema sasa hivi imeshapita.
Aya. Ndugu yangu hii sio TV. Hii hapa ipo kwa ajili ya kutangazia matangazo kama hivyo unavyoiona. Hii unaona ile TV hiyo? Hii sio TV. Hii iko hapa muda wote kwa ajili ya kutangaza matangazo kama hivyo unavyoona. Sasa unatoa 300,000 kwa unanunua hiyo? Hivi una akili kweli?
Ameenda huku ila.
Ameenda huko. Ah, hiyo tena ndugu yangu hawezi kurudi. Yaani hapo tayari ushapigwa bongo Dar es Salaam.
Kwa hiyo arudi tena.
Arudi huyo ushapigwa. Hapo ndugu yangu wewe una nauli? Basi fanya mchakato tu wa kurudi nyumbani. Huyo tena hawezi kurudi, ushapigwa ndugu yangu.
Saidia basi kumtafuta.
Ah, haiwezekani huyo ushapigwa wewe.